Jinsi tulivyo na mazao mazuri msimu huu.
Naona juhudi zako zinaonekana.
Na zinalipa pia eti.
Mwanangu, kuna moja kukuota.
Mimi. Kwa hiyo kwa sababu kashaota maziwa ndio lazima aende kuolewa na mvuvi, si ndio?
Yule ni mkulima kama sisi tu.
Unatia aibu, mtoto bado mdogo na isitoshe bado yuko shule.
Anafaa kabisa kuwa mke basi.
Unataka nini Neema?
Sijui.
Mimi najua unachokitaka.
Mwenzako bwana, mimi nimekwama bwana. Nahitaji pesa kweli.
Suluhu bwana ni ng'ombe, na tukiendelea kusubiri binti yako atanawili.
Yaani shamba langu mkuu, nikwambie, lina mabunzi manene.
Lakini nadhani si nilimwona mkeo pale.
Tena ingekuwa vizuri sana utakapokuja yeye pale asiwepo.
Yaani mimi nifanye kazi za shamba kila siku za mwezi, alafu mwisho wa siku wewe ndio ukubaliane bei na kupanga matumizi ya pesa, si ndio?
Kumbuka nimelipa mahari kwa baba yako.
Hili swala lina utata, lakini labda siku moja utaelewa.
Kama nimeshindwa kuelewa mpaka sasa, na naomba kwa Mungu nisije kulielewa hili kamwe.
Nafikiria tuondoke wote mjini. Nina mjomba wangu kule anaweza kutusaidia.
Siwezi kutelekeza familia yangu wale.
Hata wao walishakutelekeza muda mrefu Neema.
Uthubutu wangu unaujua vizuri baba Neema. Kila siku naweka chakula mezani na kuwahudumia hao watoto.
Wewe ndo kila kitu kwangu. Bila nyinyi mimi ni sawasawa na mfu tu Fatuma.
Mimi sio mtumwa wako. Kwa taarifa yako, mimi sio mtumwa wako, umenielewa? Mwanangu, sitaki uje kuishi maisha kama haya. Unajua unaelewa namaanisha nini. Kwa hiyo inakubidi upambane.